Ndio bwana, kuhusiana na mimi na wewe, kila tukikutana tunakuwa ni watu ambao kiukweli haipendezei kwa namna tunavyokutana.
Kutana. Ndio.
Ni watu ambao tunapenda sana kugombana, na sio tunapenda, unapenda sana tugombane, usibishane.
Da.
Sasa mimi hilo swala sijapenda liendelee mpaka saizi nimeona nikuite.
Kama umelitambua kosa.
Subiri kwanza. Ina maana nimeona nikuite, kuna kazi moja mimi nataka nikupe. Sio kila siku tunagombana bwana. Sio kwamba kila siku tunagombana, ama leo tunataka kwa amani. Kuna kazi bwana mimi nimepata. Nataka nikupe. Kazi moja hivi. Sasa kwa muonekano wako wewe na jinsi ulivyo na experience yako, ile kazi itakufaa. Itakufaa sana. Na nikasema sio kila siku mimi nakunyima kazi, utaona oh brother yule ananinyima kazi, ananinyima kazi. Sijapenda hilo jambo liendelee.
Kweli.
Kwa hiyo nimeona sasa nikutafutie kazi. Sijui kama bwana utakuwa labda unakwaziko mimi kukutafutia kazi.
Sawa. Hamna shida.
Kwa sababu unajua bwana huwezi kukaa hivi bila kukosa chochote kitu. Na mimi bwana najitahidi sana, najitahidi sana.
Oh. Sawa. Sawa, nisubiri dakika moja tu hapo, nataka nikae mambo. Nani chapu tu hapa nakuja dakika hii. Dakika hii moja nageuka chapu.
Sasa mbona unaondoka kabla hatujamaliza maongezi?
Sasa hivi narudi, haina shida. Narudi sasa hivi.
Hiyo kazi unafanya ufanye.
Chapu yani naenda nakimbia niangalie. Dakika moja tu.
A few moments later.
Amigo, chunga watoto wako. Tabia zako zimeshakuponza mke na watoto wamekimbia. Tulikukanya, chunga heshima yako, mke na watoto wako nyumbani, ndiyo hazina ya maisha yako. Amigo, amigo, wakati tunakupa ushauri, uliona sisi watu fitina, twaingilia mambo yako ya ndani, na kwamba tukwache kama ulivyo, sababu wewe bingwa wa maisha. Amigo, amigo, thamani ya mke ni mavazi, kula vizuri, kulala vizuri, ndiyo siri ya kudumisha ndoa, mtaishi kwa raha. Amigo, watoto wako wapeleke shule kwa manufaa yao ya baadaye. Elimu ndiyo zawadi muhimu kwa watoto wako amigo. Badala yake mambo yote hayo kwa mkeo imekuwa ni ndoto. Maisha yake ya kubahatisha na kazi unafanya amigo. Mke amechoka mwisho kakimbia, umebaki kulaumu wenzio. Lawama zako hazina msingi, bembeleza mke wakurudie. Amigo, amigo, wewe ni rafiki yetu.
Linge nishafika.
Hebu niache kwanza.
Nishafika ndio nishamalizana na yule jamaa chapu.
Nasikia wewe. Sasa ni saa ngapi hapa?
Haina shida mama.
Haina shida nini? Umeondoka hapa saa ngapi na unarudi saa ngapi?
Kwani nilikwambia si nilikwambia dakika moja?
Na unavyoondoka umesema unarudi saa ngapi?
Yaani maana yake dakika moja ni lisali moja na nusu.
Umesikia kijana, ukiweka appointment na mtu jitahidi uwe makini. Kwa sababu we shida sio kumalizana, umesema unaondoka hapa unatumia muda gani?
Bora nimeshamalizana naye tayari. Sasa kwani wewe hiyo lugha nayo uelewi lugha?
Aya, umenichelewesha mimi kazi zangu ngapi mpaka sasa? Kwa sababu toka ulipoenda huko unanichelewesha mimi kazi zangu. Eh? Hiki kichwa chako kitakuja kielewe lini kitu? Eh?
Acha unavuaje barakashie?
Tutaongea mara ngapi? Shida sio kuvua barakashia, shida huna adabu wewe.
Unavuaje barakashie ya she?
Mimi nimekaa nusu saa zima hapa nakusubiri. Alafu umesikia? Leo hii nimetenda wema wa mwisho.
Hivi mimi nikikuvua suruali hapa.
Unasikia? Tenda wema nenda zako. Mimi tayari. Wema ni kama nimetenda umeshindwa kupokea.
Bwana tumalize hiyo. Kwa hiyo kazi hiyo Tushamalizana, yani achana naye, tushamalizana turudi.
Tumalize nini? Ulikoenda kufuatilia huko hujapata. Sasa mmemaliza, mtu umetumia nusu saa zima. Eh? Mtu umesema dakika moja nakuja, dakika moja.
Sasa hiyo isiyo sababu ya kunikosesha kazi kwa mara nyingine. Mimi sina kibarua sasa hivi.
Sipende kunipotezea wakati. Mimi ni mtu mwenye akili zangu timamu. Umenisikia? Sio mimi mpumbavu. Sawa?
Wewe mzee bwana unakuwaga msenge sana.
Unatumia lugha za matusi.
Sio malugha za matusi.
Unatumia lugha za matusi.
Sasa hicho ndio kitu, njoo turudi basi.
Hebu niachie, usipende kutumia lugha za matusi. Mpumbavu.
Ah basi sawa, nishaelewa, nishaelewa.
Sio kila mtu unayekutana naye mpo sawa.
Turudi.
Mrudi wapi?
Kwani
Nenda ulikoenda nusu saa nzima kukaa huko, katafute kazi.
oa.
Sasa tena nimekosa tena kazi.
Usinisumbue bwana. Babu.
Ona makusudi bwana. Wewe mzee mkolo ni sana bwana. Kama ulikuwa hutaki kunipa kazi yako.